Wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار، سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحبه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، قل إن هدى هدى الله ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, najihusia nafsi yangu awalan pamoja na kuhusia waumini wenzangu juu ya swala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa na wala musife isipokuwa mufe katika hali ya Uislamu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, khutba yetu ya leo tutazungumzia juu ya kusherehekea mwaka mpya, yani New Year ambayo kwamba iko mbele yetu hapo. Inafaa haifai, tutajua katika khutba inshallah. Waislamu wengi tumekwenda kughurika na umagharibi. Waislamu wengi tumeenda kusahau wajibu wetu katika Uislamu na tukawa tunafanya mambo ambayo kwamba ni kinyume ya Uislamu, lakini ni mambo ya kimagharibi, yani ni mambo ya kizungu. Basi Waislamu sisi tumeona si lolote si chochote, na sisi tukifanya mambo kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake katika Suratul Baqara aya 121, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Walan tarda anka alyahudu wala nasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwelezea Bwana Mtume Muhammad, haimaanishi hiyo aya imetulia tu kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, haimaanishi hayo mambo ya mhusu Mtume peke yake sallallahu alayhi wasallam. Al-ibratun biumumi lafdhi la bikhususi sabab, mazingatiwa ya aya katika Qur'ani huangaliwa kuenea kwa tamko, Huangaliwa kupatikana yale mambo ambayo kwamba yanafanana na yale yale ambayo kwamba alikataza masahaba Waislamu man kana qablana, Waislamu ambayo kwamba walikuwa kabla yetu sisi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad, walam tarda anka alyahud wala nasara, hawatakuwa radhi na wewe Mayahudi wala Wakristo. Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume Muhammad, walam tarda anka alyahudu wala nasara, hawatakuwa radhi na wewe hao Mayahudi wala nasara na hawa Wakristo pia. Yani hawatakuwa radhi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawatoridhika na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wasiridhike? Hatta tattabi'a millatahum, mpaka wewe Bwana Mtume Muhammad uwe utakuwa ni mwenye kufuata mila zao, mpaka wewe Bwana Mtume Muhammad uwe utafuata njia zao, mpaka wewe Bwana Mtume Muhammad utakuwa unashirikiana na wao katika mambo yao. Basi hapo ndio wao wataridhika na wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatta tattabi'a millatahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea anamwambia Mtume Muhammad, qul, sema, inna huda Allah, waambie hao Mayahudi na Wakristo, inna qul inna alhuda huda Allah, waambie Mayahudi na Wakristo ya kwamba uongozi au uongofu ni uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia ambayo kwamba inamwangaza ni njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, basi wewe Mtume Muhammad lau utafuata matamaniwa yao au matakwa yao, yani Mayahudi wanataka na Wakristo ufanye haya, na wewe Mtume Muhammad ukawa ni mwenye kufuata ukayafanya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, utakapofuata matamaniwa yao au matakwa yao, ba'da alladhi ja'aka min alilmi, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakupea elimu ya haki ya kwamba hili na hili ndilo linafaa kufanywa. Baada alladhi ja'aka min alilmi ma laka min Allahi min waliyin wala nasir, utakapofuata tabia zao, mila zao, miondoko yao, ma laka min Allahi, basi wewe hutopata kutoka kwa Allah min waliyi, mwenye kukuokoa, wala nasir, wala mwenye kukunusuru. Kwa hivyo tutapata katika hili aya, lau Muislamu atakuwa yeye ni mwenye kufuata tabia za Mayahudi na Wakristo, basi Mwenyezi Mungu hatakuwa na yeye. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu hatakuwa na wewe kwa sababu umefuata tabia za Mayahudi, kwa sababu umefuata mila za Wakristo, basi wewe uko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutoweza kupata nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu umeenda kinyume na maamrisho ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wiki iliyopita ilikuwa kuna kuitwaje, kuzaliwa kwa Yesu, Nabii Allah Isa, kama sikosei, tarehe 25 hapo, hiyo wiki iliyopita kulikuwa ni sherehe ya kuzaliwa Isa ambaye kwamba ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Kwetu sisi Waislamu tunaamini ya kwamba Isa ambaye kwamba ni Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini juzi kulikuwa na sherehe ya kuzaliwa Mungu wasiokuwa Waislamu, na tayari katika sherehe hiyo kuna Waislamu walisherehekea pamoja na Wakristo, na tayari katika kuzaliwa huyo Mungu wao Waislamu walikuwa pamoja kushirikiana na wao. Huku Mwenyezi Mungu anatukataza kufuata tabia zao, Mwenyezi Mungu anatukataza kufuata mila zao, lakini Waislamu tuko mstari wa mbele katika kufuata mila ya Mayahudi na Wakristo.
Nini tukatazwe kufuata mila za Mayahudi au Wakristo? Utapata Muislamu akwambia sisi bwana na Wakristo si tunaabudu Mungu mmoja. Katika fikra ya Uislamu wanasema sisi na Wakristo si tunaabudu Mungu mmoja. Wakati mmoja nilienda skuli kama mzazi, wakati mtoto wangu anafanya class 8. Sasa wazazi nafikiri huitwa kwenda kufanya maombi, na skuli kama tunavyojua kuna Wakristo na Waislamu Nairobi hapo. Sasa mimi nilienda kama mzazi, lakini ikawa kuna shekhe amealikwa, yeye ndiye atakayezungumzia watoto, kuwapa morali na motisha na kuombea dua ili waweze kufaulu katika mtihani wao. Sasa utapata shekhe, ikiwa shekhe atazungumza hivi, ambaye kwamba hakusoma azungumze vipi? Anasema sisi na Wakristo si tunaabudu Mungu mmoja. Huyo ni shekhe na ana msikiti wake na ni mtu anajulikana sana, famous Nairobi. Anasema sisi na Wakristo tunaabudu Mungu mmoja. Wakati huyo kwa kusema hayo ameenda kinyume na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema nini? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu Isa ibn Maryam, hakika wamekufuru wale ambao kwamba wanasema Mwenyezi Mungu ni Isa mtoto wa Maryam. Na taban Wakristo wao wanaamini ya kwamba Isa kwao ni Mungu, na kuna wanaoamini kwamba Isa ni mtoto wa Mungu. Sasa Muislamu hufai kusema kwamba sisi na Wakristo si tunaabudu Mungu mmoja. Hakuna vile tunaabudu Mungu mmoja kwa mujibu wa Qur'an. Laqad kafara alladhina qalu, wamekufuru wale ambao kwamba wanasema inna Allaha huwal masihu Isa ibn Maryam, hakika ya Mungu ni Masihi Isa mtoto wa Maryam. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale ambao kwamba wanasema Mungu ni watatu. Wamekufuru wale ambao kwamba wanasema Mungu ni watatu. Na hiyo ndio imani ya Wakristo ya kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ama sio Waislamu? Sasa ndio maana Waislamu sisi kwa kuwa tunataka ile sababu ya kuwa karibu na hawa ili tuweze kusherekea, tunasema si tunaabudu Mungu mmoja. Hatuabudu Mungu mmoja, kila mtu anaabudu Mungu wake. Sisi tunaabudu Allah na wao wanaabudu ambaye kwamba ni kiumbe kama sisi. Ndio siku ya Kiyama Nabii Isa alayhi salatu wassalam ataulizwa na Mwenyezi Mungu, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Qala subhanak, qala subhanak in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Nabii Isa siku ya Kiyama ataulizwa na Mwenyezi Mungu, wakati hawa Wakristo wanadai ya kwamba huyu ndiye alituambia sisi tumfanye Mungu. Mwenyezi Mungu atamwambia, haya Isa, simama hapo nijibu maswali. Anta qulta linnasi, wewe ndio uliwaambia watu ittakhidhuni wa ummiya, wakufanyie wewe na mamako kuwa ni Mungu wawili, min dunillahi, yani nyinyi ndio Mungu asiyokuwa Mwenyezi Mungu, yani mwabudiwe nyinyi, Allah aachiliwe mbali. Na Wallahi Isa atajibu nini? Subhanak, atamwambia Mwenyezi Mungu subhanak, wewe Mwenyezi Mungu umetakasika. In kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa mimi nabii wako Isa nimesema haya maneno basi faqad alimta, kitambo nishajua haya maneno. Si kwamba faqad alimta, si kwamba hata naomba Mwenyezi Mungu ingekuwa nimesema maneno basi wewe utajua, ushajua kitambo. Ta'lamu ma fi nafsi. Isa anamwambia Mwenyezi Mungu, unajua yaliyomo ndani ya nafsi yangu, wala a'lamu ma fi nafsika, wala mimi Isa sijui yaliyomo ndani ya nafsi yako. Sawa? Kwa hivyo kwa majibu haya inatosha Muislamu usikubali ya kwamba wewe na Mkristo mnaabudu Mungu mmoja. Hakuna. Sisi tunamwabudu Allah Na wao wanamwabudu ambaye kwamba sisi tunaamini ni mtume wa Mwenyezi Mungu ametumilizwa. Sasa kule kwa Waislamu tutataka na sisi angalau tuingie katika nyuya, asi tunaabudu Mungu mmoja, si ni majirani zetu, si tunafanya kazi na wao, kwani tukisherekea nyuya na wao kuna ubaya gani? Itakuwa wewe kusherekea nyuya kwako umekubali ya kwamba Isa ni Mungu, kwa sababu wao wanasherekea nyuya ya kwamba ndio siku aliozaliwa Mungu wao, au ndio siku aliozaliwa mtoto wa Mungu. Sasa mawili katika haya utakuwa umeingia ndani, ima umekubali ya kwamba ni siku aliozaliwa Mungu au ni siku aliozaliwa mtoto wa Mungu. Subhanallah, ni kufuru kwa Muislamu kuamini vitu kama hivyo. Na wakati mwingine si lazima uamini kwamba bwana, mimi naamini Isa ni mtoto wa Mungu. Vitendo vyako vinakupelekea kuonekana wewe unakubali yale wanaofanya ambao kwamba si Waislamu. Aridha bi shay'in, wenye usulul fiqhi wanasema aridha bi shay'in ridha bima yatawalladu bihi, yoyote ambaye kwamba ataridhia jambo lafanyika jambo la makosa na ukaridhia, basi na yale makosa yanafanyika pia huwa umeridhia. Ukiridhia kwamba wacha mimi nikafanye New Year, basi huwa umeridhia kwamba ndio siku aliozaliwa mtoto wa Mungu. Hao wenyewe wamegongana. Kuna wale ambao kwamba wanasema Isa amezaliwa tarehe 25, 25 Disemba, ndio maana wana sherehe yao 25 Disemba. Kuna wale ambao kwamba wanasema Isa alizaliwa 31st Disemba. Usione hizi zimewekwa tu, ni majina tofauti, kule ni Merry Christmas, huku ni New Year, lakini kule kuna wanaosema Isa alizaliwa siku hiyo. Hapa Disemba kuna Wakristo pia wanaamini ndio siku alozaliwa mtoto wa Mungu. Kwa hivyo Muislamu hufai kusherekea sherehe kama hii kwa mujibu wa aya ya Qur'an, kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa aqwalul ulama. Iwapo utasherekea katika kusherekea New Year, ujue uko kinyume na aya za Mwenyezi Mungu, uko kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Utakapotoka kwenda kusherekea ukidai kwamba mimi sikubali hayo, mimi nasherekea New Year peke yake. Washerekea New Year kama nini? Hiyo New Year iko katika hadithi ya kwamba Disemba tarehe 31 tunaruka mwaka. Hakuna katika Uislamu. Wewe umeshika kwamba Disemba ni New Year, kivyovyote ulivyo ushajipanga, wenye kwenda out washaenda. Angalia msikiti hauna mtu, watu wote wamekwenda nyumbani. Innamal a'malu binniyat. Umeenda nyumbani kwa sababu umepata likizo kazini, fahala wa sahla. Umeenda nyumbani kusherekea New Year, Mwenyezi Mungu hisabu inakusubiri, hisabu inakusubiri. Usiwe ni mwenye kusherekea New Year wala kusherekea Merry Christmas. Laala utaniuliza ustadh, sawa mimi sisherekei, lakini jirani yangu ameniletea zawadi, naweza kuchukua ama siwezi? Hayo ni masala ya jirani. Amepika chakula chake, amekuletea, unaweza kuchukua na ukala, lakini wewe hufai. Wacha kwenda kusherekea hata asubuhi kuamka kumwambia mwenzako Happy New Year, si ni jirani yako yule? Kumwambia Happy New Year pia haifai. Angalia Uislamu namna unavyochunga heshima ya mtu mwingine. Wewe kumwambia Happy New Year haifai, lakini yeye akikwambia Happy New Year utamwambia sawa, utamjibu vile ambavyo ajibiwa. Mimi sijui ajibiwa vipi, lakini utamjibu ili wewe ni jirani yake, isije kuingia uovu kati ya majirani. Lakini wewe utoke leo naenda kumwambia jirani yangu Happy New Year, umepata madhambi, umepata madhambi kama Muislamu, na ni hisabu utaiona mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila kuchunga heshima ya kwamba jirani yangu yeye ni Mkristo na ameniambia Happy New Year, fahala wa sahlan, utamjibu vile ambavyo mnajibu. Ama jirani yako ni Mkristo amekuita, huyu Muislamu mwenzangu na mimi nataka alike chakula changu, njoo bwana, ninao mbuzi wangu, hebu mchinje Kiislamu ili nikipika niweze kukuleta na wewe. Utachinja na akikuletea utakula, lakini akichinja yeye akikuletea ufai kuchukua. Iwapo yeye ndio atachinja Akikuletea usichukue kile chakula, mwambie huyu mnyama umemchinja kwa mila zenu, na Uislamu sisi tunachinja mnyama kwa bismillah la ilaha illa Allah Allahu akbar, ndio tunahalalisha ule mnyama. Ama nia ziko mbali mbali. Ule mnyama kuhalalishwa ni bismillah la ilaha illa Allah Allahu akbar, umehalalisha ule mnyama. Ama nia ziko mbali mbali. Hata mimi Muislamu naweza kujiwa na wageni na ikawa lengo langu ni kuwafurahisha wageni. Sasa nikichinja ule mnyama atakuwa nimemchinjia mgeni ama nimemchinjia Mwenyezi Mungu? Bila shaka mnyama umemchinjia wageni, lakini umemhalalisha ule mnyama kwa kalimatu la ilaha illa Allah. Ule mnyama umemhalalisha wewe kwa la ilaha illa Allah, umemhalalisha kwa bismillah. Hivyo ndivyo inavyoenda, kwa sababu huwezi kuwa umechinja mnyama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nimechinja tu kwa ajili hii ni ya Mwenyezi Mungu, hakuna hiyo. Ni uchinje ima umejiwa na wageni, ni uchinje ima una harusi, ni uchinje ima una furaha. Sasa ile nia yako wewe utalipwa kwa nia yako, sawa? Na ule mnyama anafaa ahalalishwe ili aweze kuliwa na Uislamu. Ile nia yako ambayo utamchinja nayo Mwenyezi Mungu atakulipa kama ni nia ya kheri. Hapa tumesema ukiitwa kuchinja mnyama utamchinja, nia yake ni nini? Anasherehekea New Year, si ndio? Lakini yule mnyama ashahalalishwa kwa Muislamu kula, asherekee New Year, asisherekee, lakini mujarrad wa kuwa amechinjwa na kalimatu la ilaha illa Allah, ule mnyama ashakuwa halali kwa Muislamu. La kusikitisha, niliona hii picha katika mfungo sita huu wakati wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulifanya maulidi hapa. Hatulazimishi mtu akubali fikra yangu na ufahamu wangu. Kila mtu ana fikra yake na ufahamu yake. Lakini kuna watu hapa walikuwa kula kile chakula. Kile chakula cha maulidi hawakula. Kwa nini wasile? Kwa sababu imechinjwa kwa sababu maulidi. Kwa hivyo nakwambia na wewe akija mgeni ukichinja mbuzi usile, kwa sababu umechinja kwa sababu ya mgeni. Umeona? Waislamu tujaribu kutembeza fikra zetu, tusiweke kwa sababu fulani mimi namkubali, akwambia kitu unakubali 100%. No, fanya bahthi, nenda ulize kwa wanazuoni wengine, angalia ulimwengu siku hizi, ukiingia tu kwa WhatsApp, ukiingia kwa Google unaona kila kitu. Si masala kwamba mimi shekhe wangu ni fulani na fulani amesema, fulani mwanadamu kama wewe bwana, fulani anaweza kuwa hakufahamu. Kwa hivyo mnyama katika Uislamu ni mujarrad kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, bismillah, achinjwe na Muislamu, achinjwe na achinjwe na asiyokuwa Muislamu. Kwa hivyo wewe ati unatoka tena unasema mimi hiki chakula cha Maulidi sili, hiki kimechinjwa kwa sababu Maulidi. Umefeli, ufahamu wako umeenda kinyume na ufahamu wa Uislamu. Kinachochinjwa kinahalalishwa na kalimatu la ilaha illa Allah. Kama hivyo nilivyosema, Kristo kuita nichinjie mbuzi, chinja, nia yake ni nia, lakini yule mbuzi ashakuwa halali kwa Muislamu. Haangaliwi nia ya yule atakaye kuchinja, yaangaliwa kimehalalishwa hiki ama hakijahalalishwa. Kisha halalishwa, basi kula. Ikiwa huyo amechinja kwa nia mbaya, hiyo nia yake Mwenyezi Mungu atamlipa thawabu. Sisi tuangalia huyu mnyama ashakuwa halali, ndio ashakuwa halali, kula. Sasa Waislamu tunaambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama Mwenyezi Mungu anasema Mayahudi na Manaswara wa Kristo hawatokubali, hawatakuwa radhi na sisi mpaka tufuate mila yao. Sasa tutakapokwenda sherekea New Year, itakuwa tusherehekea na wao. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayejifananisha na watu, basi huyo wewe pia uko katika hao watu. Umejifananisha na watu wazuri, uko hapo. Umejifananisha na watu wenye kusherehekea New Year, wewe pia uko ndani. Ikiwa ni madhambi wanapata, wewe pia utapata. Kwa hivyo man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote atakayejifananisha na watu basi na yeye yuko miongoni mwao. Kwa hiyo Muislamu ukijifananisha kama shekhe, na wewe utakuwa ni miongoni mwa shekhe. Ijumaa umevaa kanzu yako, kofia yako, kilemba chako, umejifananisha na nani? Na shekhe, na wewe utakuwa shekhe.
Muislamu umejifananisha na visuruali vya Diamond, na utakuwa hapo hapo. Ah, mimi si mimi nimevaa tu nguo yake. Si umeipenda na ukaivaa bwana? Ama umeletewa tu zawadi? Ulienda ukanunua bwana, hii imevaliwa na player fulani. Player fulani ndiye amevaa nguo hii na mimi lazima niivae. Sababu umependa ule mtindo wake wewe. Umependa ule mwendo wake, ndio maana ukavaa kama yeye. Kwa hivyo wewe pia utakuwa siku ya Kiyama, chunga sana usije ukafufuliwa na yeye kwa kule kuvaa mavazi tu yake. Ikiwa wewe wapenda kujifananisha na mashehe, kanzu na kofia, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu pamoja na madhambi yako aweza akakustiri bwana. Akasema huyu alikuwa anapenda kuvaa mavazi ya mashehe, kwa hivyo wewe ni miongoni mwao, nenda kule kwa mashehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tattabi'anna sunana man qablakum shibran bi shibrin dhira'an bi dhira'in hatta law salaku juhra dabbin lasalakuhu. Qila ya Rasul Allah al-yahud wan nasara, qala al-habib al-Mustafa faman. Mtume anatuambia latattabi'anna, wallahi Waislamu mutazifuata njia sunna ama tabia man kana qablakum, ya watu ambao kwamba walikuwa kabla yenu nyinyi, shibran bishibri, shubiri moja kwa shubiri moja, wa dhira'an bidhira'in, kiraa kimoja kwa dhiraa moja, hatta law dakhalu, hatta law salaku juhra dabbin lasalaku. Mtume asema hata watakapokwenda kuingia katika shimo la burukenge, basi na nyinyi mtaingia na wao. Masahaba wakamuuliza Mtume, an yahudu wan nasara, hao watu ambao wanatuambia sisi tutawafuata shibiri kwa shibiri, dhiraa kwa dhiraa, mpaka wakiingia kwenye shimo la burukenge tutaingia na wao, unamaanisha Mayahudi na Maswara? Mtume sallallahu